Katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, makala yetu leo hii jicho letu linaelekea moja kwa moja kule jijini Mwanza. Wao wanaliita jiji lenye miamba au Rock City, ambapo uvuvi wa dagaa ziwa Victoria umeweza kusitishwa. Ni wakazi wanaoishi kando kando mwa ziwa Victoria, hususan kule Mwanza, Musoma. Nadhani hili ziwa wanalitumia sana wakazi wa kanda ya ziwa. Hivyo tukielekea moja kwa moja kule Mwanza ambapo shughuli za uvuvi wa dagaa katika miaro ya mkoa wa Mwanza zimesitishwa kwa takribani siku 15 kuanzia Januari tarehe 24 mwaka huu, kutoa fursa samaki hasa dagaa kuzaliana katika kipindi cha mbalamwezi. Hiyo ni uamuzi huo ni kwa mujibu wa sheria na kanuni za uvuvi na marekebisho yake ya mwaka 2020, na kwa mujibu wa kaimu ofisa mfawidhi ulinzi na usimamizi wa rasilimali za uvuvi kanda ya ziwa, sio mwingine bali ni Bwana Laurenti Mbujiro. Zuio la aina hiyo litafanyika kila mwezi wakati wa mbalamwezi. Anasema kuwa, tukimnukuu, alisema kuwa tunatarajia kufungulia shughuli za uvuvi kuanzia siku ya Jumanne Februari tarehe 8. Tarehe 8, na tunawashukuru wavuvi wa dagaa kwa ushirikiano walioweza kuonyesha kwa kuweza kusitisha shughuli zao zote kwa siku 15 kuruhusu mazao ya samaki kuongezeka, alisema Bwana Mbujiro. Na akizungumza kwa njia ya simu jana na Ngosha TV, huyo sio mwingine bali ni katibu mkuu wa chama cha wavuvi Tanzania TAFU, si mwingine bali ni Jefat Machandaro. Alisema chama hicho kinaunga mkono utekelezaji wa sheria ya kusitisha shughuli za uvuvi kwa muda maalum wakati wa mbalamwezi, kutoa nafasi kwa dagaa na samaki kuzaliana bila usumbufu. Na kuna wakati wavuvi wenyewe wanasitisha uvuvi kipindi cha mbalamwezi kutokana na changamoto ya dagaa kuweza kuadimika. Lakini katika miaka ya hivi karibuni mzunguko wa dagaa ulikuwa mkubwa na unaendelea kwa kipindi chote cha mwezi kabla ya hali kuanza kubadilika katika siku za hivi karibuni kwa dagaa kuadimika wakati wa mbalamwezi, alisema Bwana Machandaro. Pia alisema kuwa dagaa wanapoanza kuadimika ni lazima uvuvi usitishwe na ama uvuvi wenyewe au mamlaka za serikali kuepusha hatari ya kuvua watoto wa mazalia ya samaki hasa nyakati za mbalamwezi. Mvuvi wa dagaa katika mwalo wa Kayenze Madondo Maro alisema uamuzi wa kusitisha uvuvi ulitokana na maombi ya wavuvi wenyewe kwa serikali kunusuru mazao ya samaki. Mchuzi wa dagaa katika mwaro wa Mswahili Regina Mubei alisema licha ya nia njema ya kuongeza mazalia na upatikanaji wa dagaa na aina nyingine ya samaki, zuio la uvuvi kwa siku 15 huwasababishia hali ngumu kiuchumi, hasa uamuzi huo unapochukuliwa ghafla bila wadau kutaarifiwa mapema. Hiyo ni taarifa kutoka kule jijini Mwanza ambako shughuli za uvuvi wa dagaa katika miaro ya mkoa wa Mwanza zimeweza kusitishwa mara moja kwa muda wa siku 15 kuanzia Januari tarehe 24 mwaka huu Kutoa fursa samaki hasa dagaa kuzaliana katika kipindi cha mbalamwezi. Hiyo ni uvuvi wa dagaa ziwa Victoria waweza kusitishwa mara moja, na uamuzi huo ni kwa mujibu wa sheria na kanuni za uvuvi na marekebisho yake ya mwaka 2020, na kwa mujibu wa kaimu ofisa mfawidhi wa ulinzi na usimamizi wa rasilimali za uvuvi kanda ya Ziwa Laurenti Mbujiro. Zuio la aina hiyo litafanyika kila mwezi wakati wa mbalamwezi. Hivyo tunatarajia kufungulia shughuli za uvuvi kuanzia siku ya Jumanne Februari tarehe 8, na tunawashukuru wavuvi wa dagaa kwa ushirikiano walioonyesha kwa kusitisha shughuli kwa siku 15 kuruhusu mazao ya samaki kuongezeka, alisema Bwana Mbujiro kutoka kule jijini Mwanza.